Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za mchana. Uko nami Pendo Gutton na kuleta taarifa hizi kutoka studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha tarehe 26 Novemba 2024. Endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii uweze kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Tukianzia kule Kilimanjaro, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia Gervasi Eliwaha Mgonja mwenye umri wa miaka 42, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kilimanjaro kwa tuhuma za kutoa kauli za kuhamasisha wananchi kuvamia makazi ya wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na wa mkoa wa. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamishna msaidizi mwandamizi Simon Maigwa amesema mtuhumiwa huyo amekamatwa baada ya kuonekana kwa video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii akiwa anahamasisha wananchi kufanya uhalifu huo Novemba 27, 2024. Maneno hayo ya kuhamasisha vurugu yalitamkwa hadharani Novemba 24, 2024 na baada ya kutamkwa yalisambazwa katika mitandao ya kijamii. SACP Maigwa ameongeza kuwa mtuhumiwa huyo anachukuliwa maelezo ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuatwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia Gervas Eliwaha Mgonja, huyo ana miaka 42, ni mkazi wa Moshi Arusha na ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kilimanjaro kwa kosa la kutoa kauli za kuhamasisha wananchi kuvamia makazi ya wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 wa mkoa wa Kilimanjaro. Mtuhumiwa huyo amekamatwa baada ya kuonekana kwa video ya mjongeo iliyosambaa katika mitandao ya kijamii akiwa anawahamasisha wananchi kufanya uhalifu huo Novemba 27, 2024. Maneno hayo ya kuhamasisha vurugu aliyetamka hadharani Novemba 24, 2024 na baada ya kutamka waliyasambaza katika mitandao ya kijamii. Mtuhumiwa anachukuliwa maelezo ili hatua zingine za kisheria ziweze kufuata. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linatoa onyo kwa yeyote atakayethubutu kufanya vitendo vyovyote vyenye viashiria vya uvunjifu wa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi, hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa dhidi yake bila kumwonea muhali.
Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Tutatuma salamu kwa mtu au chama chochote kinachotaka kupambana na Rais Samia Suluhu Hassan 2025, huku kikidai kuwa atakayetaka kuthubutu ajitafakari upya kuwa ana sifa za kupambana. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa itikadi na uenezi wa Dodoma Jawad Ahmed wakati akiwanadi wagombea wa nafasi za uwenyekiti na ujumbe wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji katika kijiji cha KK kata ya KK wilaya Kondoa mkoani Dodoma. Mwenezi huyo amesema baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuachiwa nchi na hayati Daktari John Pombe Magufuli, watu wengi pamoja na baadhi ya vyama vya siasa walidhani Rais Samia hatoweza kuongoza nchi, lakini imekuwa tofauti.
Maendeleo ni maisha. Watu wanaonekanaje, wanavaaje, wanapanda nini, wanalala wapi? Hayo ndiyo maendeleo. Ndiyo maana hata vyama vingine sasa vinamwogopa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi nawaambia hivyo vyama vingine kwamba uchaguzi wa mwaka huu utatuma salamu kwa yeyote anayetaka kuthubutu kupambana na Daktari Samia Suluhu Hassan 2025. Ajitafakari upya, kwa sababu kimbunga hiki kitakwenda mpaka 2020. Wajitathmini ikiwa wana sifa, watajitathmini kwamba tuingie au tusiingie. Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wa viwango, ni rais anajua afanye nini wakati gani, wala hapigi kelele. Dunia inamtambua na wote ni mashahidi kwamba maendeleo tuliyofikia, hata mheshimiwa mbunge, watu ni mashahidi. Mamiradi yale yote makubwa ambayo wakati fulani tulidhani yatakwama, watu walisema jamani, sasa baada ya kuondoka huyu miradi ndio imekufa, hakuna SGR, ndege zitauzwa, bwawa la Mwalimu Nyerere litashindikana, makao makuu inarudi Dar es Salaam. Huo ndio uliokuwa wimbo wa kila mtu kwenye vijiwe vya kahawa na kila pahala ulipopita.
Lakini mama amewashangaza, ameyafanya yote na yamekamilika kwa wakati, na sasa wanababaika, wanahangaika, wanazusha, hawana cha kufanya. Na ndio maana nasema 2025 wajitathmini, ikiwezekana basi hata vyama vyote vya upinzani vimuunge tu mkono, basi apite bila ushindi. CCM oye! Samia oye! Kama baba anafanya vizuri, mama anafanya vizuri, hiyo familia si inafanya vizuri? Au nini natafsiri vibaya? Huo si ndio msingi wa familia? Kwa hiyo kama Daktari Samia anafanya vizuri, maana yake hata huku chini mawaziri wanafanya vizuri, wabunge wanafanya vizuri, mwenyekiti atafanya vizuri, kwa sababu aliyeko juu anafanya vizuri. Tunaombeni muamini Chama cha Mapinduzi, wachagueni wagombea wetu wa vitongoji, wagombea wetu wa ngazi za vijiji. Hamtojutia maamuzi yenu, hamtojutia. CCM ni chombo kikubwa, kina macho lakini kina maguvu kuliko mnavyofikiri. Kwa hiyo hakuna atakayewachezeeni baada ya kuwa mmemchagua. Chagueni CCM, mtaona matunda ya kuchagua CCM katika kata hii na eneo hili la KK. Mama Samia oye!
Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo ameonekana kujali changamoto zinazowakabili waendesha bodaboda jijini Arusha kwa kuchangia shilingi milioni 2 kwa ajili ya kulipia kodi ya ofisi ya chama chao kuanzia Februari hadi Disemba 2025. Hatua hiyo imekuja baada ya kukutana na viongozi wa waendesha bodaboda na kujadili changamoto wanazopitia katika shughuli zao za kila siku. Gambo amesema changamoto ya kodi ya ofisi ilihitaji ufumbuzi wa haraka ili kuepuka kero kwa waendesha bodaboda. Mbali na mchango huo wa fedha, Gambo pia amekabidhi televisheni ya nchi 32 kwa ofisi ya chama cha bodaboda ili waendesha bodaboda waweze kufuatilia matukio mbalimbali yanayoendelea.
Nilikutana na viongozi wenu, waliniambia kwamba kwanza wana changamoto ya kodi, si ndio mwenyekiti? Ndio. Na viongozi wako mliokuwepo. Nikawaambia sawa, lakini mnaipataje? Wakasema tukitaka kuipata tunabuni operation, wenzetu wanakamatwa kamatwa kidogo, ikipatikana ndio tunakwenda kulipa kodi. Nikasema kama hiyo ni moja ya sababu ya kuwasumbua, kwa sababu ni kweli hamna chanzo cha mapato. Sasa mimi mbunge naweza nikatatua changamoto hiyo ili mwisho wa siku msipate na sababu ya kwenda kuwasumbua au vijana wenzenu wakati wanatafuta riziki. Nikawauliza kwani kodi shilingi ngapi? Nakumbuka mliniambia 180,000 kwa mwezi. Na mkaniambia mmeshalipa mpaka mwezi wa kwanza. Mimi basi nikawakubalia kwamba mimi nitawachangia kuanzia mwezi wa pili mwaka 2025 mpaka mwezi wa 12, si ndio mwenyekiti? Na tukapiga mahesabu ikaja gharama yake ni milioni 1,980,000. Kwa mimi OCD naomba nikabidhi shilingi milioni 2 kwa ajili ya kwenda kumaliza changamoto hiyo ya kodi, na naomba hii nimkabidhi OCD ili sasa yakitokea yale mambo yetu yale ya kama ambavyo hela zilipotea zile za bodaboda, OCD atakula nayo sahani moja, si ndio? Bodaboda oye! Kwa hiyo naomba nimkabidhi. Kwa hiyo mpaka mwezi Disemba 2025 patakuwa hakuna changamoto tena ya kodi na watu tusumbuliwe tena. Ni mkataba ili tusipate changamoto, sababu tuna uzoefu sisi wa hela zetu kupigwa. Lakini pia wakaniambia wakikaa pale ofisini wanahitaji angalau kuwa na TV ili waweze kuangalia matukio huko, namna nchi inavyoendeshwa na nini na nini. Nikawaambia chagueni wenyewe, wakasema wanaomba TV ya nchi 32. Naomba niwakabidhi na hiyo TV. Sema na wewe njoo bwana hapa na viongozi wako wa mkoa, maana wewe pia ni chachu ya maendeleo. Kaa pembeni ya sawa. Kaa tu. Kuzuia? Hapa Viongozi wa mkoa wengine
Sana
maana na nyie pia ni chachu ya haya mambo. Sasa
mwenezi itabidi yeye akae pembeni. Lakini hapa.
Tayari? Sawa. Tayari eh? Au tuifungue tuione kidogo? Fungua kidogo. Wewe fungua kidogo, asio kafikiri kanyaboya hii. Sawa. Watakaa na kama na wageni wake mmoja wawili watakaa, na hata kama kwenye upande wa TV pia mkihitaji kingamuzi pia muangalie Yanga inavyoshughulika kimataifa, tuko tayari. Boda boda wewe.
Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kwa hivi vitu vyote ambavyo ametupatia. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tulikaa naye kuanzia mida ya saa 6 mpaka saa 9, saa 10 hivi. Tukazungumza naye mambo mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tulimuomba ni pamoja na hivi vitu ambavyo amekuja navyo leo. Amekuwa ni mtekelezaji tena kwa haraka. Tumepatiwa TV, tumepatiwa viti ambao ilikuwa ni vitu ambavyo tuliomba. Lakini pia tuliomba swala la kodi na amefanya kwa wakati. Kiasi cha milioni 2 amekitoa. Sisi tuliomba milioni 1,980,000, lakini ametoa milioni 2. Ni jambo la yani si ni mshukuru kwa namna gani, lakini mimi nasema Mheshimiwa mbunge asante sana. Tutashirikiana na wewe kwa mambo mengi kama tulivyoahidiana, na umetuahidi vitu vingi kuvifanya ndani ya ofisi, na tunakuahidi tuko pamoja na wewe. Tutafanya kazi kwa kadri inavyotakiwa ili kuwaunganisha wanachama wetu na kila mmoja aweze kuona umuhimu wa huu umoja tulionao. Asante sana.
Wenye viti na wagombea wa nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa nchini wametakiwa kuacha tabia zisizofaa ikiwemo ulevi, tamaa za wake za watu na matumizi mabaya ya madaraka baada ya kupata ridhaa. Hayo yamebainishwa na mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa MNEC Richard Kasesela wakati akizungumza na wananchi wilayani Kyela mkoani Mbeya katika kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo amesema kuwa
Jina langu naitwa Richard Atufigwege Tuntufye Kontukumu Mbiopio Kasesela aka Tinga Tinga. Nimetumwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anajua tuko Kyela na amesema alikuja hapa na akaweka jiwe la msingi wa barabara. Kweli si kweli? Alikuja hapa na akaahidi kwamba maji itakuwa historia. Kweli si kweli? Na bado maji sio historia. Amenituma, ondoeni hofu. Bajeti ya kwanza naamini mbunge ilikuja ya maji kutoka Busokelo yaanze kusogea, na nyie ndio mtakuwa wa kwanza kufikiwa na maji kabla hajafika Kyela mjini. Mpigieni makofi Mama Samia. Lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua ipo mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kuna bilioni 1. Mwenyekiti wa halmashauri, hakikisha mikopo hiyo inakwenda kwa wananchi mara moja. Tusikae nayo, haitusaidii kukaa nayo. Fedha ukikaa nayo inashuka thamani. Kwa hiyo salamu za mama kwenu, Dr. Samia Suluhu Hassan anasema muonyesheni kama kweli mnampenda, ili akamilishe miradi yote vizuri, mpeni wenye viti wa CCM. Sasa mtampa wenye viti au niseme hamtampa? Wenye viti wako wapi? Wenye viti wanaogombea, nyosha mikono. Huu ujumbe unawahusu nyie, nisikilizeni. Tumewachagua. Hii ni semina kutoka kwa Dr. Samia. Tumewachagua, tunajua mtashinda, hiyo haina shaka. Lakini la msingi baada ya kuchaguliwa, jambo la kwanza mnatakiwa muwe nao ni nidhamu. Nidhamu. Nidhamu ya kwanza ni nidhamu ya afya yenu. Kama ulikuwa mlevi, anza kuwa mnywaji. Achana na ulevi, uwe nini? Nidhamu ya pili ni ya utu. Usitamani kisicho chako. Usitamani mke wa jirani yako.
Wala chochote alicho. Hiyo ni nidhamu kubwa sana ya utu, na upende usiwe na mabega kupandisha juu. Nidhamu ya tatu, Mama Samia anataka wenye viti wake mwaka huu wakiingia madarakani, nidhamu ya muda, kutunza muda. Mwenyekiti, usisubiri wajumbe wafike, wewe ndio wa kwanza, subiri wajumbe wakukute kwenye kikao. Tumeelewana? Huo sio ujumbe wangu, ni ujumbe wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba muwe na nidhamu, na nidhamu nyingine kubwa, muwe wasikivu. Yeye mwenyewe ni msikivu, anaamini na wenye viti, kwa sababu mwenyekiti ndio unasimamia uhalisia wa urais wa Jamhuri ya Muungano kwenye kijiji.
Waziri wa habari wa Uganda Chris Baryomunsi amethibitisha kuwa mamlaka ya Uganda imeshirikiana na Kenya katika utekwaji nyara kwa kiongozi wa upinzani Kizza Besigye kutoka Nairobi. Akizungumza na chombo cha habari cha Uganda, Baryomunsi alisema kuwa operesheni hiyo isingeweza kutokea bila ya Kenya kujua. Hata hivyo, katibu mkuu wa masuala ya kigeni ya Kenya Korir Sing'oei alikanusha madai yoyote ya kuhusika kwa serikali ya Kenya. Taarifa hiyo inatukamilisha taarifa hizi za mchana, mtazamaji wa SQF TV. Jina langu ni Pendo Gordon, tukutane tena baadaye katika habari za jioni.